Aya inasema wama tashauna illa an yasha Allah, wala hamwezi kutaka nyinyi ila Allah atake. Unasikia?
Yaani ni kwamba mnapotaka mambo fulani, kama Allah angetaka kukuzuieni angeweza. Kwa hiyo sio kwamba wewe utashi wako wewe ni utashi uko juu ya limit. Maanake ila Allah aachie hicho ulichokitaka. Nitakupa mfano kwenye hilo. Twende kwenye uchawi. Uchawi uko hivi, Mungu anazungumza kuhusu wachawi. Hafidhi atupe ile aya kule inayozungumza kadhia ya Nabii Suleiman, kama yupo hapa karibu. Wama yuallimani min ahadin hatta yaqula innama nahnu fitnatun fala takfur fayataallamuna minhuma ma yadhurruhum wala yanfa'uhum walaqad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Sio, bado sijapapata. Panapotakiwa ni pale wama hum bidharina bihi min ahadin illa biidhnillah, wala wachawi hawawezi kumdhuru yoyote ila kwa hiyo idhnillah. Nataka mnifasirie nyinyi mlioko hapa, illa biidhnillah, ila kwa nini? Kwa nini idhni ya Allah manake nini? Ila Allah aruhusu ule uchawi, au Mungu atakuwa ameuruhusu uchawi? Ehe, si unaona ni uelewa tu, shida ni kuelewa. Hawawezi wachawi kumdhuru mtu illa biidhnillahi. Hii biidhnillahi nitakufasiria kwa tukio la kawaida. Kwanza ni hivi, kwa mfano mimi ni mwalimu darasani, nimewaambia wanafunzi nikianza kusomesha zikipita dakika 5 kama bado uko nje, baada ya dakika 5 usiingie darasani. Si nimeshatoa oda? Ndivyo sivyo? Baada ya dakika 5 usifanye nini? Usiingie darasani kama hujaingia. Imeeleweka? Nikasomesha siku ya kwanza vizuri, watu wote wanakuja vizuri. Kumbe bwana mmoja akataka kunipima tu, akapitisha dakika 10 hajaja. Alafu alipofika mlangoni akawa ananiangalia, amenyosha kidole. Mimi nikawa namwangalia tu na mimi sisemi kitu. Nilipokuwa sisemi kitu, yeye akaingia akakaa. Alipokaa akasema, baadaye nikasema mbona uliingia? Akasema niliingia kwa idhini yako. Alipofanya hivyo alafu akaingia, akasema niliingia kwa idhini yako. Idhini yangu hapo ni ipi? Ni kwamba kweli mimi sikumzuia pale alipoingia, lakini je, nilimruhusu kuingia? Nilifuta usemi wangu kwamba sasa wanaruhusiwa kuingia? Nimefuta. Lakini alipoingia nilimzuia? Nilimwangalia tu. Sasa idhini ya Allah kwenye uchawi ni hivi, hawawezi kumdhuru mtu ila Allah atakapoachia huo uchawi, ndio idhini hiyo. Kama yule nimemwachia kuingia, sijamzuia, lakini sio kama nimemruhusu. Uchawi hajauruhusu Allah, lakini kuna wakati mtu anaweza kuufanya, Allah akamwacha tu afanye, hajazuia kitu. Ni wakati gani atazuia? Wakati mtu amechukua kinga, anakwambia soma kul a'udhu birabbil falaq, soma kul a'udhu birabbin nas, soma ayatul kursi, husomi zote. Jamaa anakuja anafanya, Mungu anaachia. Wama hum bidharina bihi illa biidhnillah, wala hawezi kumdhuru yoyote kwa huo uchawi ila Mungu anapoachia. Tuko vizuri? Sasa wama tashauna illa an yasha Allah, wala hamwezi nyinyi mkataka kitu ambacho Allah hakutaka alafu kikawa, ila Allah atakapotaka iwe hivyo. Manake anapoachia iwe, akiachia iwe itakuwa. Lakini kama akisema hiyo wewe umetaka, mimi sitaki, haiwi. Na Allah kuna wakati anaachia kweli, mambo yanakuwa, lakini nyinyi hamwezi kufanya mkataka wenyewe kama Allah hajataka iwe. Inapingana na haya tuliyosoma mwanzo. Jingine. Naam. Ehe, ni kweli. Allah anasema Allah anamwadhibu anayemtaka na kumsamehe anayemtaka. Ni kweli. Na mimi nakuuliza ni upi anayemtaka kumwadhibu? Eh? Amemwasi. Si unaona? Anamwadhibu anayemtaka ni yule anayetaka kuadhibiwa.
Mwenyewe anataka kuadhibiwa, anamwadhibu na anamsamehe anayemtaka. Yupi anayemtaka Allah kumsamehe? Si yule anayetaka kusamehewa. Anamwambia Rabbi, mimi nataka unisamehe, Allah anamsamehe. Maanake usije ukasema Allah anamwadhibu anayemtaka alafu ukaishia hivyo hivyo. Kwa hiyo mwenyewe akitaka kuniadhibu ataniadhibu. Ah ah, wewe unataka kuadhibiwa? Ah, mimi sitaki. Muombe msamaha. Siombi. Ah, unataka nawe kuadhibiwa. Kama hutaki kuadhibiwa, omba msamaha. Ah, nitaomba baadaye. Unataka kuadhibiwa, basi na Allah naye anamwadhibu anayemtaka. Ni huyo, kwa sababu iko aya nyingine inayoweka sawa hiyo, inasema hivi: Subhanallah. Ah, sahau bwana. Twende nyingine. Illa man anaba, man anaba. Hafidhi, tupe turudishie haya nyuma hiyo. Hamna hata mmoja ndani. Anayemtaka Allah ni yule aliyerejea kwake. Sawa sawa. Kama hurejei hakutaki. Naam.
Huyu kichaa.
Ndio.
Kajinyonga ni kadari au kakusudia?
Kichaa. Kichaa, kalamu si imenyanyuliwa? Jamaa anasema kichaa amejinyonga, ni utashi wake au ni kadari ya Mungu? Kichaa ana sifa zake anazozungumzwa na Allah. Kalamu imenyanyuliwa kwa mwenda wazimu, hahukumiwi hukumu yoyote mwenda wazimu wakati ana wazimu. Kwa hiyo tumhukumu ni mwenda wazimu, alikuwa ni kichaa, hana utashi wa kufanya vitu, kafanya vitu vya ovyo ovyo kwa sababu ya kichaa.
Hii kadari.
Mpango wa Mungu umepita kwa, ana kichaa alafu akajinyonga. Sawa. Kadari ya Mungu kwamba yeye ana kichaa. Hukumu ya Mungu ni kwamba yeye wazimu, kalamu imenyanyuliwa. Hahukumiwi kujinyonga kama mtu mzima mwenye akili yake, pindi kichaa kikiwa kipo kweli. Naam.
Je, yule mwingine ambaye ni muumini kaswali swala tano, anafanya ibada, lakini akakutana na mitihani mizito, alafu mwisho wa siku akafanyaje? Akajinyonga. Je, yule ni kadari ya Allah au ameamua kujinyonga yeye mwenyewe?
Unaposema ni kadari ya Allah, kwanza vipi? Umekusudia nini?
Ah, yani
Yaani Mungu ametaka ajinyonge au? Eh? Anasema mtu ni muumini, anaswali sala tano, alafu huko mitihani ya maisha imemkuta akajinyonga. Yeye anasema je, hiyo ni kadari ya Allah? Nimetaka kujua umekusudia nini kadari ya Allah, kwamba Mungu mwenyewe ndio ametaka ajinyonge.
Yani yale mateso yale,
Mateso yapi sasa?
yani mateso ya dunia
Ya maisha. Maisha.
ikakuwa.
Kwa hiyo kwa kupata mateso ya maisha ajinyonge. Kwani tuliambiwaje ukipata mateso ya maisha iweje? Uwe na muombe Allah na uwe na subra, si ndio? Ni mitihani inampitia kila mtu hiyo. Sasa yeye akajinyonga, manake amemfanyia Allah hasira kwa kumjaribu. Kumfanyia Allah hasira kwa kujaribu, lazima upate adhabu ya Allah. Mungu anawajaribu Allah, iko hadithi inazungumza hivyo. Anawajaribu Allah, anawajaribu watu wake. Anayeridhika anapata radhi za Allah, na anayekasirika atapata hasira za Allah. Kwa hiyo yeye amejinyonga kwa sababu ya kupewa mtihani. Kosa hilo, alitakiwa awe na subra wakati wa mitihani. Imekaa vizuri? Somo la qadar limekwisha.
Weka sawa al-imanu bil qadar khairihi wa sharrihi, weka sawa.
Ehe. Huyu ndugu yetu anasema tumwekee sawa kuamini mipango ya Allah, al-imanu bilqadar wal-imanu bilqadar khairihi wa sharrihi min Allah ta'ala, si ndio hivyo? Ndio maana min Allah ta'ala, hii khairi na shari min Allah ta'ala, kwamba imetoka kwa Allah. Kuamini qadar, kuamini mipango ya Allah ni moja katika nguzo sita za imani, kwamba Allah anayo mipango yake duniani, mambo yanakwenda katika mipango ya Allah. Ile unayoiona ni kheri na unayoiona ni shari imo katika mipango ya Allah, lazima uamini hivyo. Kuna wakati kitu unakiona wewe ni shari tu, kwa hiyo iwe ni shari ya huo mpango wa qadari unavyoona, au ni kheri ya mpango wa qadari unavyoona, hivyo vyote uamini vimetoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Inatakiwa iwe hivyo imani yako. Namna gani? Mimi bwana, Mungu ameniamrisha kuingia kwenye mambo magumu magumu. Ehe, unaona ni vipi? Unaona ni shari ni kheri? Ah, mimi naona bwana hii mtihani mkubwa. Umeiona wewe ni shari tu, lakini pengine ni kheri. Asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, mnaweza mkakichukia kitu kumbe ni kheri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, mnaweza mkakipenda kitu kikawa ni shari kwenu. Kuna wakati uoni tu ndo unaona ni shari au kheri. Sasa imani kwako kwamba ni mpango wa Allah unatakiwa uwepo hivyo hivyo, uamini Allah anayo mipango yake. We ukiona ni kheri au ni shari, hiyo vimetoka kwa Allah. Lazima Allah ana mipango. Na kuna wakati unaambiwa ile misiba unaoitekeleza imetokana na nafsi yenu. Ma asabaka min hasanatin fa min Allah wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Aha. Mazuri yametoka kwa Allah, mabaya umeyatengeneza wewe mwenyewe. Ala, ndiyo, kuna wakati unatengeneza wewe. Allah ameumba vitu viwe ni kheri, kama hivi dunia unavyoiona, vitu vimejaa tele, kheri tupu, lakini ndani ya mapito yetu tunatengeneza mpaka vimekuwa shari, tunatengeneza kwa mikono yetu. Dhahara alfasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidi nnas, uharibifu nchi kavu na baharini umetokea kutokana na matendo ya mikono ya watu. Bahari ilikuwa safi, bara ilikuwa safi, miti safi, pori safi, mtu ndo anaharibu. Bima kasabat aidi nnas, kutokana na mikono ya watu wanayofanya. Na Mungu anasema liudhiqahum ba'dha alladhi amilu, ameachia hiyo shari hiyo uharibifu utokee ili kuwaonjesha baadhi tu ya mambo walioyafanya wenyewe, la'allahum yarjiuna, huenda wakarudi wakamtii Allah vizuri. Kwa kuna vitu tunavisababisha sisi ambavyo Allah ameviumba tayari ni vizuri, vipo sawa sawa, kwa asili ni kizuri, lakini tunakitengeneza sisi. Lakini imani ya kheri na shari katika dunia, manake Allah anao uwezo wa kuzuia, lakini kuna wakati anaachia mtihani, ameachia mtihani, huo ni mtihani, hilo lipo. Na mtu akikataa qadar, mipango ya Allah, akasema hili bwana haliwezekani bwana, ni watu tu wanafanya hili, kifo cha mtu kimetokea, kifo kipo hakipo, ah, watu tu wametengeneza hiki kifo. Itaitwa watu wametengeneza kama tayari umeona mtu ameshika panga ameua, atahukumiwa kitendo cha yeye kuua. Kifo lazima kiwepo siku ile, lakini amehukumiwa kwa kitendo chake. Lakini mtu amekufa tayari, mnaanza kutafuta, asingekufa ila kwa sababu gani unaoitengeneza wewe sasa, wala haijulikani. Hakuna habari hiyo. Sijui nimejibu hapo ulipotaka. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi. Naam, ni hiyo hiyo tu, qadar na qudra. Qudra uwezo wa Mungu, qadar mpango wa Mungu, ni vitu viwili kwa maana hiyo. Qudratullah uwezo wake, qadarullahi mipango yake. Mimi nilifikiri labda umetaja kwa namna ya matamshi umeshindwa tu Kiswahili labda, lakini ukikusudia kwa Kiarabu qudra ni uwezo wa Allah, qadar mpango wa Allah. Sawa? Alaykum salaam wa rahmatullah. Dua kubadilisha. Ndugu yetu anasema dua inaweza ikabadilisha qadari ya Mungu. Mungu si amekwisha panga kila kitu, na si ndio yeye anasema niombeni, ndivyo sivyo? Muombe, kwa sababu bodi ya Mungu iko kwake mwenyewe, na yeye anasema yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Mungu anafuta anachotaka na anaweza kukiacha anachotaka. Yote mawili si inawezekana kwa Allah. Yeye ndiye alikwambia muombe, wewe muombe tu. Maswala atabadilisha au abadilishi, umwachie mwenyewe. Lakini swala la kwamba anabadilisha na kubakisha iko yamezungumza, yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit. Allah anafuta anachotaka na kukibakisha, kukiacha kibakie, ni khiari yake. Lakini ametuambia tumuombe, tumuombe. Na Mtume alisisitiza akasema, lau kama kuna kitu kingeitangulia qadar ingekuwa ni dua. Si unaona kama dua ina umuhimu mkubwa? Sawa eh?
Lau kana shay'un sabiqul qadar la sabaqathu ad-du'a au kama qala, maana maneno kama hivyo. Kama kuna jambo lingeitangulia qadar likaikimbiza likaipita, hilo jambo hilo lingekuwa ni dua. Manake dua ni muhimu sana. Ukitaka atabadilisha Mungu kwa dua, kubadilisha kuko kwake yeye, anafuta anachotaka na kukiacha anachotaka. Lakini kama kuna jambo lingebadilisha qadar, kuipinga, kuishinda, ingekuwa ni dua. Naam.
Tofauti ya qadri na qada.
Qada wa qadar, nataka kupata tafsiri ya hivyo vitu, sio? Qada wa qadar. Qada maamuzi ya Allah anayoyaamua, qadar mipango ya Allah aliyoipanga. Kuna maamuzi yake na mipango yake. Qada wa qadar, maamuzi na mipango, pacha wanakwenda pamoja, sawa eh? Maamuzi na mipango. Amepanga akaamua hivyo, aliamua hivyo akapanga hivyo, sawa sawa. Naam. Naam.
Swali
Ongeza sauti.
jamaa alijinyonga kwa ajili ya matatizo yake ya dunia, basi akajichagulia mwenyewe kujinyonga.
Sauti inashuka mbona? Ongeza sauti tu.
Jamaa aliyojinyonga akajichagulia mwenyewe kujinyonga, akajichagulia mwenyewe kujinyonga,
Kwa matatizo ya dunia. Alitangulia kajichagulia, ndivyo anasema jamaa aliyejinyonga kwa matatizo ya dunia.
Kajichagulia.
Je, amejichagulia mwenyewe kujinyonga? Amejichagulia,
Swali
si ndio? Amejichagulia.
Bado swali linaendelea.
Ehe.
Maana yake ni kwamba Anasema kuna jamaa kajinyonga kwa ajili ya matatizo yake ya dunia, kwamba si ndo kajichagulia mwenyewe kujinyonga.
Ehe.
Je, mimi nikaja nikamkuta kajinyonga, nikasema qadara Allah
Ukamwachia wewe, ukamwachia au
nimekuta kashajinyonga, mimi nikasema qadara Allah.
ukasema wewe hulaumii kwa kusema hivyo, qaddara Allah wa ma shaa faal. Maanake si Allah qaddara, angetaka Allah hata kamba si angeikata. Allah hakuikata, akaiacha ajinyonge kama alivyochagua. Qaddara Allah wa ma shaa faal. Hujalaumiwa hilo. Ni kama kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hata kama alijinyonga mwenyewe kwa kuchagua, ukisema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun hujakosea. Ni kweli atarudi kwa Mungu tu. Sisi ni wa Allah na kwake tutarudi. Qaddara Allah wa ma shaa faala, lolote lilotokea Allah si amemwachia kweli, amejinyonga kwa sababu yeye ametaka kujinyonga. Sha Allah, Mungu ametaka kweli, ametaka manake amemtaka ajinyonge, hakutaka ajinyonge, ametaka yeye, ameamua kujiachia kujinyonga, na Allah akataka kumwachia afe. Hakuna tatizo kwenye hili. Naam.
Ni sababu ya kupatia wajaalna likulli shay sababa.
Naam.
Nasema wajaalna likulli shay sababa.
Katengeneza sababu ya kujinyonga. Qaddara Allah wa ma shaa faala. Mungu anayo mipango yake, amepanga, amempangia kumwachia hicho alichokitaka. Fasanuyassiruhu lilusra, hiyo ndo aliochagua yeye, tukamrahisishia njia nzito kujinyonga, ajinyonga. Sehemu kubwa ya somo naona limeeleweka, maana naona maswali yanayorudi katika wepesi wepesi. Chukua namba ya simu, likikutokea tena kujitatiza utaniuliza. 0764 0764 29 34 84 29 34 84. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana.